MC wa taifa, mambo vipi?
Bwana poa poa, mambo.
Fresh bana, leo kuna uzinduzi wa albamu kutoka kwa msanii Harmonize.
Yes.
Kwanza unaizungumzaje albamu ya Harmonize?
Albamu ya Harmonize inakuja kuleta mapinduzi ya aina yake na mapinduzi ya tofauti, na hicho ndio kitu ambacho wasanii kama wasanii tunataka.
Ndio. Ndio.
Na uzinduzi wa albamu miaka iliyopita ilikuwa ni kitu kikubwa.
Ndio.
Ukiongelea albamu ya Ugali ya Juma Nature mpaka leo mimi ipo kichwani mwangu na nilikuwa bado mdogo kipindi cha Diamond Jubilee.
Ndio.
So anapozindua kama hivi kwa wale mastaa wanaokuja, watu kama Mario na wengineo wanaanza kuona ya kwamba hivi ndivyo wanavyofanya watu wa kizazi kipya.
Ndio.
Yeah.
Ya, kuna listi nyingi sana ya wasanii ambao wamealikwa usiku wa leo. Lakini kuna baadhi ya wasanii kutoka WCB hatujaona usiku wa leo. Unafikiri kitu gani kimempelekea Harmonize kutowaalika wasanii kutoka WCB?
Sasa sijui hicho nafikia Harmonize anajua mwenyewe. Yaani ni kama uende kwenye harusi ukute kuna watu wamealikwa, wengine hawajaalikwa, na wewe kama umekuja kama mwaliko, kwa mwaliko kwa unaweza ukajua imekuwaje.
Ndio.
Mimi nimepata mwaliko wangu kutoka kwa Harmonize mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pengine sijui mimi na ukaribu gani na yeye na wale sijajua, lakini sitaki kuongelea sana, lakini mimi naona ya kwamba ni yeye tu anaamua kwamba bwana aje huyu, labda huyu atakuja wakati mwingine.
Ndio. Mara nyingi sana kwa wapenzi wa mpira huwa wanapenda sana wakiangalia mpira magoli pia yatokee.
Yeah.
Hata wewe kama unapenda mpira, mpira ni magoli, si ndio? MC Pilipili, huu ni mwezi wa ngapi tangu umefunga ndoa na mke wako?
Mwaka na kitu, yeah.
Mwaka na kitu. Kama unavyojua mpira ni magoli, sawa? Umeshafunga goli lolote kwa mkeo?
Goli
Nazungumzia katoto, ni katoto kapo.
Katoto sasa, yupi anayetaka mtoto?
Yaani wewe, yani umeshapata mtoto, yani matarajio ya mtoto kwa mke wako tayari?
Wewe ndio una shida ya mtoto au nani?
Wewe.
Wewe sasa unakuwa kama muongeaji wangu ama nani mwenye shida sasa?
Sasa hebu watu wengi sana ujue street wanatamani sana kusikia kutoka kwako MC Pilipili. Hebu mshikaji, risasi zipo?
Sasa wenyewe wanatamani mtoto wao au wa kwangu mimi?
Wa kwako wewe.
Sasa wenyewe kwa nini wanatamani na wako huko?
MC Pilipili, mpira ni magoli unajua. Umeona? Tunaona unaspendi sana na shemeji yetu, lakini matokeo unajua.
Yeah.
Hajaja kulala kwenye kitanda kizuri.
Mimi ninachokisemea, yani anayetaka mtoto ni nani?
Ni wewe na mke wako.
Na sasa kwa nini nyinyi mnakuwa wasemaji wangu mimi? Au nyinyi mnataka?
Pilipili, sisi sasa wasemaji wako kwa sababu ndoa yako ilikuwa ina attention sana.
Ni harusi ya taifa.
Ndio.
Yeah.
Kuanzia kwenye
Ndio.
Yaani matukio makubwa yaliyofanyika kwenye ukumbi huu unaona leo ya Harmonize na kwenye harusi yangu.
Ndio.
Mawili makubwa.
Umetumia gharama nyingi sana kukodi ukumbi na mambo yote, lakini katoto bwana, mtoto ujue ni mechi mpaka sasa.
Yeah. Wewe una mtoto au una? No, kwa nyinyi ambao hamna watoto na mnataka watoto, mnaweza kusaidia watoto wengine au kuadapti.
Na umekuwa ukiposti matangazo mengi sana ya kuhusu watu kutafuta watoto. Na wewe mwenyewe huna mtoto.
Yeah. Hiyo ni kama uone kwenye radio kuna matangazo mengi yanaendelea uyahusianisha na mtu wa radio. Mimi ukurasa wangu ule ni kama chombo cha habari tu.
Lakini unafikiria kupata mtoto?
Sio nafikiria watoto ninao tayari.
Kwa hiyo baby mama mpya wewe.
Ah, okay.
Watoto ninao tayari.
Una
Sisi tunataka na mke wako wa ndoa ambaye umemuoa.
Kwa nyinyi mnataka kama kina nani? Maana hamkuwepo kwenye kupanga sasa
Kama mashabiki zako.
mashabiki zako na ndugu zako.
kwa nini nyinyi mna watoto hamna?
Mimi ni naye kwa mfano.
Sasa watumieni watoto wenu.
Bwana fresh.
Wewe bwana, mimi nawashukuru sana na najua hapa soon nitawaita.
Bwana, tunashukuru sana.
Matukio ya kimataifa kama haya tunataka kuyafanya na of course tunafanya kwa mara pili. Unaona ile Harmonize ambayo amelifanya.
Ndio.
Na mimi hivi karibuni nafanya cheko la sikukuu.
Yeah.
Katika sikukuu ya Pasaka.
Ndio.
Nafanya event kubwa sana ya comedy kwa Tanzania. Na of course hii itakuwa kubwa sana, itakuwa East African Comedy Night, cheko la sikukuu. So stay tuned, soon nitawaita, alafu nije nieleze vizuri sasa. Na siku hiyo nitachanika vitu vyangu vyote na pengine mama atakuwepo.